Sura ile ya 7 na ule mstari wa 7. Maandiko yanasema kwenye ule mstari wa 7, lakini mimi nitamtazamia Bwana, nitamngojea Mungu wa wokovu wangu, Mungu wangu atanisikia. Unaposoma ule mstari wa 8 anasema, usifurahi juu yangu, e adui yangu, niangukapo nitasimama tena, niangukapo nitasimama tena. Nikaapo gizani, Bwana atakuwa nuru kwangu. Kwa hiyo kuna mambo manne yako hapo ambayo ni muhimu kuyafahamu na yatakusaidia sana, hata kama ulikuwa umechoka, yatakusaidia kutiwa nguvu kwa upya. Hata kama kuna mahali adui alikuonyesha vitu haviwezekani, yatakusaidia kujua namna ya kuanza kumtumaini Bwana tena. Jambo la kwanza, Mungu anataka tumtazamie. Kumtazamia Mungu maana yake ni kumsubiri. Kwa Mungu anataka umtazamie katikati ya mazingira yaliyopo. Una jambo unalitamani kwa Bwana na halijatokea bado, Mungu anataka umtazamie. Anasema, lakini mimi nitamtazamia Bwana. Kumtazamia maana yake kumtegemea. Kumtazamia maana yake kumsubiria. Kumtazamia maana yake kuamini tu kwamba atafanya. Kwa anasema, lakini mimi nitamtazamia Bwana. Alafu anasema nitamngojea Mungu wa wokovu wangu. Maana yake anataka kukusemesha, anataka kukusaidia kujua kwamba wokovu, ushindi, mafanikio, kibali viko kwa Mungu peke yake. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa anasema nitamngojea Mungu wa wokovu wangu. Kwa hiyo sina msaada mwingine, sina njia nyingine, sitegemei matokeo kutoka mahali pengine, sitokei kushikwa mkono kutoka eneo lingine. Yuko Mungu wa wokovu wangu, hata kama hajadhihirika leo, lakini yuko. Hata kama hajaonekana leo, lakini yupo. Lakini hata kama hajafanya leo, yupo. Kwa anasema nitamngojea Mungu wa wokovu wangu. Kwa hiyo cha kwanza lazima umsubiri, lazima umtazamie, lazima umwamini. La pili, moyoni mwako tengeneza mazingira ya kujua, ya kufahamu kwamba wokovu wako haupatikani mahali pengine isipokuwa kwa Mungu peke yake. Kwa anasema mimi nitamngojea Mungu wa wokovu wangu. Na huyu Mungu ambaye ninaamini ndio wokovu wangu atanisikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa lile neno atanisikia, maana yake inawezekana hata wewe mwenyewe saa hiyo uamini kama anakusikia. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati huwa tunaomba hata si wenyewe hatuamini kama Mungu anafanya nini, anatusikia. Lakini anasema ninajua atanisikia. Kwa nini? Kwa sababu ninamsubiri peke yake. Kwa nini? Kwa sababu yeye peke yake ndio wokovu wangu. Kwa anasema Mungu atanisikia. Jambo lingine analolizungumza, anazungumza na adui ambao kimsingi wanainuka na kufurahi mambo yanapokuwa hayaendi sawa. Anazungumza nao, anawaambia adui, usifurahi juu yangu. Yaani usijaribu kushangilia ukiona kuna kitu changu hakiko sawa. Usijaribu kusherekea. Kwa nini? Kwa sababu hata kama imetokea nimeanguka, nitasimama tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu mimi ninamtazamia Bwana. Kwa nini? Kwa sababu Bwana kwangu mimi ndio wokovu, kwangu mimi ndio ushindi. Kwa hiyo niangukapo nitasimama. Na anaposema niangukapo nitasimama, maana yake sio kila wakati kila kitu huwa kinaenda unavyotaka. Hii kitu ni muhimu sana kukielewa na kitakusaidia. Unaposoma kwenye kile kitabu cha Mhubiri utaelewa maana yake anaposema niangukapo nitasimama. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Mhubiri sura ya 3 na ule mstari wa 2, labda nianzie tu wa kwanza kwa sababu ni mistari ambayo watu wote mnaifahamu. Anasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi Chini ya mbingu. Alafu anasema kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza. Kwa kuna vitu vitatokea kwenye maisha yako kwa sababu ni wakati, ni majira. Kuna baadhi ya vitu vitatokea kwenye maisha yako kwa sababu ni wakati wako wa kulia. Ni muhimu kuelewa hicho kitu. Kwa kuna wakati wa kulia na kuna wakati wa kucheka. Wakati wa kulia ni wakati wa aina gani? Ni wakati ambapo kuna kitu kimekuumiza. Kwa hiyo kumbe kwenye maisha kuna wakati unaweza ukapita kwenye maumivu. Kwenye maisha kuna wakati unaweza ukapita kwenye masononeko. Ni wakati. Bwana asifiwe. Ni muhimu kuelewa hicho kitu. Ni wakati tu. Kwa anasema kuna wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Daudi alisema nijapopita katikati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa. Kwa nini? Napita. Hakusema nijapokaa hapo, hakusema nijapolala hapo, alisema nijapopita. Kumbe kuna wakati wa kupita. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Maadui zake walisemaje? Nafikiri anamuita Eliya. Wacha tuone kama huyo Eliya atafanya nini, atashuka. Ndio dhiaka walizozitoa. Akasema hakuna kitu hapa, hakuna kitu. Hawajui anapita. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiwa umelishika neno la Bwana, vipindi vigumu kwako ni vya kupita, sio vipindi vya kuishi. Kwa unapokuwa kwenye hivyo vipindi vigumu, lazima uendelee kumtazamia Bwana, lazima uendelee kumngojea Mungu wa wokovu wako, lazima uendelee kumwamini Bwana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Maana hivyo vipindi vipo. Kwa anasema kuna wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza. Kumbe kuna wakati wa kuomboleza, kuna wakati wa kuomboleza upo. Sasa unaporudi huku kwenye Mika anasema niangukapo nitasimama. Kwa hiyo unaweza ukaanguka kwenye biashara, lakini inapotokea anguko ukajua kwamba ni wakati. Bwana asifiwe. Ni wakati tu wa kulia umepita. Usikubaliane kwamba biashara yako ndio imefika mwisho, haiwezekani. Kwa ukiwa na hili neno utasimama tu. Anasema niangukapo nitasimama. Kuna jambo lilikuwa limeanza kwenye maisha yako, kuna jambo lilikuwa linaendelea, ghafla limezuiwa, ghafla limezuiwa. Ukijua kwamba ni wakati tu, inawezekana Mungu ameruhusu, inawezekana kuna kitu Mungu anataka kunisemesha hapa, inawezekana kuna kitu Mungu anataka kunifundisha hapa. Kwa hata kama maadui kaskazini, kusini, mashariki na magharibi wameinuka, mimi najua mteteaji wangu bado yuko hai, na najua bado atanitetea tu. Aliyenipa mtaji mara ya kwanza hajafa, atanipa tena. Aliyenionyesha hii njia mara ya kwanza hajafa, atanionyesha njia nyingine. Aliyenipa ufunuo mara ya kwanza hajafa, atanipa ufunuo mwingine. Aliyenishika mkono mara ya kwanza yuko hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana anasema mimi nitaendelea kumtazamia tu, nitamtazamia tu, nitamtazamia Bwana. Yeye ndiye wokovu wangu. Kwa anasema niangukapo nitasimama tena. Alafu anasema nikaapo gizani, Bwana atakuwa nuru kwangu. Kumbe kwenye maisha kuna kipindi mtu anaweza akakaa wapi? Gizani. Kukaa gizani maana yake saa hiyo unakuwa kwenye eneo ambalo huna majibu ya maswali. Ndio maana ya kuwa gizani. Kuna kipindi unapita huoni njia, lakini kimsingi unatakiwa kuendelea na safari. Ile kwamba huoni njia, maana yake uko kwenye giza, tena giza nene. Bwana asifiwe. Kuna Kiswahili kinasema haijalishi giza limekuwa kubwa kiasi gani usiku, asubuhi lazima itakuja tu.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Yaani asubuhi lazima ifanye nini? Ije. Yaani asubuhi lazima ije. Yaani usiku huwa ugandi. Usiku huwa ugandi.
Na usiku usigande kwako katika jina la Yesu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu asubuhi lazima ije, lazima kukuche. Haijalishi giza limekuwaje, haijalishi mandoto ulioota, asubuhi lazima uamke. Haijalishi misukosuko uliokutana nayo, haujalala vizuri, vitu havijaenda vilivyotakiwa, asubuhi lazima ije kwa neema ya Mungu. Asubuhi lazima ije. Sasa anasema nikaapo gizani, Bwana atakuwa nuru. Nikaapo gizani, Bwana atakuwa nuru. Kwa hiyo kumbe hata kule kule kwenye giza, mwache Mungu akuongoze. Yaani usiseme kwa sababu niko mahali ambapo ni giza, kwa hiyo ina maana kabisa Mungu hayuko pamoja na mimi. Mungu anakuaga na wewe hata gizani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutajuaje alikuwa na wewe gizani? Utakapotoka gizani. Pale ndio tutajua kumbe Mungu alikuwa pamoja na wewe. Kumbe Mungu alikuwa amekushika mkono hata huko. Kumbe Mungu alikuwa anakusaidia hata huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo isikusumbue giza lililokuzunguka. Ikusumbue kama Bwana sio nuru kwenye hilo giza. Isikusumbue mabaya yaliyotokea. Ikusumbue kama Bwana hayuko pamoja na wewe kwenye hayo mabaya. Isikusumbue maneno yaliyosemwa, uovu uliofanyika. Ikusumbue tu kama Bwana hayuko pamoja na wewe. Ndio maana Bwana alikuwa nuru wakati wa kina Shadrach, Meshach na Abednego wametupwa kwenye tanuru la nini? La moto. Walipotupwa kwenye tanuru la moto, Mungu hakuzuia wasishikwe. Bwana asifiwe. Mungu hakuzimisha moto. Ukielewa hiki kitu, mtu wa Mungu, kitakusaidia. Hakuzuia wasikamatwe, hakuzima moto, aliruhusu wakamatwe, wachochee moto mara saba. Mungu huyo huyo akaruhusu watupwe na wakatupwa, lakini Bwana akawa nuru kwao. Bwana akawa nuru kwao. Bwana akawa msaada wao. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Huko uko wapi? Gizani. Huko uko gizani. Kwa hiyo usiseme kwa sababu niko gizani, kwa hiyo sitegemei kama kuna kitu kinaweza kikatokea. No, Bwana anakujaga gizani. Alafu akifika kule gizani anakuwa nuru kwako. Mungu hakuzuia Danieli asikamatwe. Hakuzuia Danieli asitupwe kwenye shimo la nini? La simba. Mungu hakuzuia. Ili litimie ili andiko. Ili litimie ili andiko. Walimkamata vizuri, wakasema wewe ndio unajidai unaombaga asubuhi, mchana na jioni. Sawa, leo tumekupata. Wakamshika vizuri, wakamtupa vizuri, wakamtengenezea sheria za kummaliza vizuri, na kila kitu kilikuwa kinapita. Sheria imepita, akamatwe imeruhusiwa, ametupwa kabisa kwenye shimo la nini? La simba, ambao wana njaa. Kila kitu Mungu amekiruhusu. Na sijui walimtupaje, maana walikuwa wana hasira naye, walikuwa wana chuki naye, walikuwa wana fitina naye. Lakini alipotupwa kwenye lile tundu la simba, Bwana akawa nuru kwake. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kule kule kwenye nini? Kwenye simba, kule kule Bwana akawa nuru. Bwana akawe nuru kwako katika jina la Yesu, bila kujalisha mahali ambapo unafanya nini, unapita. Bwana akawe nuru kwako. Na unajua waliowatupa wakina Shadrach, Meshach na Abednego ndio waliokufa baadaye. Waliyemtupa Danieli, wale waliotengeneza huo mkakati ndio waliofanya nini? Ndio waliokufa. Ukasome kwenye Biblia. Mfalme alisema wale waliotengeneza hii sheria, wale waliosababisha huyu mtu akatupwa huko ndani, sio tu kwamba wao na familia zao. Maana ina maana walikuwa wanamfanyia huyu mtu kitu kibaya, kwa sababu huyu mtu angekuwa mbaya, hawa simba si wangempoteza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbona yuko hai? Maana mfalme, si unakumbuka Dario alienda asubuhi. Alipofika pale asubuhi akasema Danieli, Danieli, Danieli. Alienda kuomboleza. Alienda kuomboleza akijua Danieli saa hiyo ni mifupa mifupa. Akamuuliza, je, Mungu wako ameweza kukusaidia? Akashangaa sauti inatoka. Danieli, ni kweli? Akasema ni kweli mfalme. Hiki kitu mbona sijawahi kukitegemea? Jamani, hebu njooni muone miujiza huko. Simba wamekaa kama paka. Bwana asifiwe.
Wanachezewa chezewa yale manyoya yao. Danieli anawashikashika kama nini? Kama paka. Wana njaa, hawajala mwezi. Lakini nini Mungu amefanya? Kasababisha matumbo yao yameshiba, matumbo yao hayataki kumwona Danieli. Mfalme akasema kama isije kawa simba wana matatizo, tuanze na zile familia ambazo ndio kimsingi walimshtaki, na maana wote wanajulikana, familia zote zilizomshtaki Danieli, zile familia zote tuzikamate, tumtoe sasa Danieli. Danieli ametoka, tujue hawa simba bado wako sawa au Danieli aliwaroga huko ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tusije tukafikiri tunao simba wa adhabu, kumbe wameshamaliza muda wake, kumbe wame expire. Kwa hiyo sasa zile familia hebu tuzijaribishe. Bwana wewe, yaani mtu akirushwa huko chini hajafika chini unasikia kaka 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 kaka, ni mifupa mifupa. Mfalme akasema watupeni wote, afu na wenyewe tuwape usiku mmoja, tutakuja kesho asubuhi. Kwani walikuta tuone? Walikufa wote, walitafunwa tafunwa. Nini kinachotokea? Mungu wa wokovu wako anaposimama, hakuna anayeweza kusimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Mungu akupe tu neema ya kumtazamia, akupe neema tu ya kumngojea, na uelewe neno lake linaposema yeye huwa anakuwa nuru gizani. Kwa hiyo usiogope wakati mwingine ukiwa wapi? Gizani. Usiogope, kwa sababu kuna wenzetu ambao wamekwisha kwenda gizani na bado Bwana akawa nuru kwao, bado Bwana akawa mteteaji wao. Kwa kuna watu wengi sana akipita kwenye giza, akipita kwenye hofu, anaona kama dunia yote imemgeukia, anaona kama Mungu tena hayuko kwenye maisha yake, anaona tena bora dunia ipasuke yeye aingie. Hakuna sababu ya kufanya maamuzi mabaya ukiamini Mungu amekuacha. Bwana ni nuru hata gizani. Danieli angeweza kusema, yani Mungu umewaacha wamenitengenezea sheria, Mungu umeruhusu mpaka Dario mfalme anayenipenda kapitisha, Mungu umewaruhusu mpaka wananikamata, Mungu mpaka wamenitupa kwenye shimo. Angeweza kubaki analalamika, lakini Danieli wala yeye anasema maadamu Mungu ameruhusu, Mungu anayo sababu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Yesu litukuzwe.
Amina.
Kwenye giza ndiko mahali ambako Bwana anakuaga nuru. Utaijuaje nuru ya Kristo kama hujaenda gizani? Kuna wakati wa kwenda gizani. Ndio maana Yusufu alipelekwa gerezani akiwa ametoka kwenye maisha mazuri kwa Potifa. Ghafla ni mfungwa, tena mwenye kesi mbaya, kesi ambayo hukumu yake ni kifungo cha maisha. Kwa hiyo Yusufu alikuwa kule gerezani, haijulikani atatoka lini, ni kifungo cha maisha. Kesi yake ni ya ubakaji, na aliyetaka kumbaka ni nani kwa mujibu wa kesi yake? Mke wa mkuu wa polisi wa nchi. Wewe unaponea wapi? Mkuu wa polisi wa nchi nzima, eti wewe ndio unataka kumbaka? Ndio kesi hiyo. Hivi unafikia hapo unatokea wapi? Huna mahali pa kutokea. Lakini kwenye lile lile giza Bwana akawa nuru kwake.
Amina.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Alipofika tu kule, mkuu wa gereza akasema, wewe kijana, nimeona una kitu cha tofauti. Wewe ndio utakuwa mkubwa wa wafungwa wote huku gerezani. Sitaki kujua kesi iliyokuleta, sitaki kujua ulichohukumiwa nacho. Mimi nimeona neema iliyoko ndani yako. Ndiyo maana ya Bwana kuwa nuru. Maana ya Bwana kuwa nuru ni pale katikati ya hofu za kibinadamu, katikati ya mazingira ambayo kila mtu anasema yeye jo tufile, yani hatujui sasa ndio itakuwaje, yani ni kama ndio tumefika mwisho. Yani pale kila mtu anapoona kila kitu hakiko sawa. Jina la Yesu libarikiwe sana. Nakumbuka Yusufu alitokea gerezani kwenda kuwa waziri mkuu. Sio lazima kila mtu atokee mahali pazuri kwenda kuwa mtu mkuu. Kuna watu wengine wanatokeaga gerezani alafu ndio wanaenda kuwa mawaziri wakuu. Unaweza ukatoka kwenye hilo giza na kila mtu akabaki anakushangaa. Jina la Yesu libarikiwe sana. Naomba tuende mbele za Mungu kwa maombi. Unaweza ukasimama mahali ulipo. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Nyanyua mkono wako kwa Bwana. Sema, Bwana Yesu, asubuhi ya leo ninaita msaada wako, ninaita nguvu zako juu ya kila eneo ambalo limeonekana kuwa giza kwangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, shetani asinishinde, shetani asiniweze, kwa jina la Yesu.
Asubuhi ya leo ninaita msaada wako, ninaita nguvu zako juu ya kila eneo ambalo limeonekana kuwa giza, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Shetani Kwa jina la Yesu, hilo giza lililosimama mbele yangu
Hilo giza lililosimama mbele yangu ninalitawanya Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Hebu endelea kuomba. Baba, ninamleta mtoto wako msalabani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Baba, katika jina la Yesu peke yako wewe ni Alfa na Omega.
Inawezekana anapita kwenye eneo fulani gumu, inawezekana anapita kwenye eneo lenye mashaka, inawezekana anapita kwenye eneo lenye hofu, inawezekana anapita kwenye eneo lenye maswali, lakini Bwana Yesu, katikati ya maswali ukawe majibu kwake, katikati ya giza ukawe nuru kwake, katikati ya wasiwasi ukawe shujaa wake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ninakushukuru Mungu kwa ajili yako katika mazingira yetu, mazingira kuja kwako ndani malinde, kuja kwako mwanga uwe, kwako akawe
Baba, ninaiachilia hiyo damu ya msalaba, ninaiachilia hiyo damu ya mwana kondoo ipite kwenye kila eneo, kila eneo, kila eneo ambalo kumekuwa na hofu, kumekuwa na wasiwasi, kumekuwa na mashaka, kila eneo ambalo Bwana Yesu kumekuwa na mazingira magumu kwake.
Asante Bwana wa Bwana wa naiachilia damu yako
Baba, ninaiachilia damu yako kumponya, damu yako kumwokoa, damu yako kumtetea.
Mkono wako katika damu ya Yesu aliye hai, wako ulete mamlaka katika damu ya Yesu aliye hai, naiachilia mikononi mwako mkono wako wa rehema ukaonekane katikati yetu, baraka zako zikashuke katikati rehema wako katika jina
Ninaiachilia hiyo damu, ninaiachilia hiyo damu, ninaiachilia hiyo damu katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Neema yako Bwana isimpungukie, nguvu zako Bwana zisimpungukie, kibali chako Bwana kisimpungukie. Ninaachilia wepesi kwenye njia zake, ninaachilia wepesi kwenye njia zake, ninaachilia wepesi kwenye njia zake. Baba, ukawe wokovu kwake, Baba ukawe nuru kwake, Baba ukawe mwanga wa njia zake katika jina la Yesu. Hata kama kuna maadui wamesimama, wamesherekea, wameshangilia, wakijua limefika anguko kwake, lakini Bwana ukawashangaze katika jina la Yesu. Ninaomba e Bwana, fanikisha mifumo yake ya kiuchumi, mifumo yake ya afya. Inua Bwana watu kwa ajili yake na kabila za watu, simama ukimtetea. Neema yako Bwana iwe juu yake.
katika damu ya Yesu.
Baba, anapotoka mahali hapa, ninaachilia damu yako, damu yako ikamfunike popote atakapopita leo, atakapokanyaga, mkono wako uende pamoja naye.
Wewe ni Mungu peke yako, wewe ni Bwana peke yako, katika jina la Yesu Kristo ninajiachilia mikononi mwako, ukaonekane peke yako Bwana, ukaonekane chini ya mkono wako Bwana,
Asante kwa sababu wewe ni Mwokozi wetu. Baba, tunalibariki jina lako,